Nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 25. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuoneshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizofanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha Jumapili ya tatu ya kipindi chetu cha Kwaresma katika mwaka B wa Kanisa. Tumesikia Yesu analitakasa hekalu, analitakasa hekalu, nyumba ya Baba yake, maana limechafuliwa, limenajisiwa. Hekalu ambalo kwa sasa tunaweza tukasema ni kanisa, ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya sala, ni sehemu takatifu ambako Mungu anataka kuwa na watu wake, anataka kuongea na watu wake, anataka kuwasikilizisha sauti yake. Ni sehemu ambapo Mungu huabudiwa, hupewa sifa na kutukuza utukufu wake. Ni nyumba ya baraka. Mungu anawabariki watu wake kutoka hekaluni mwake, yani kutoka nyumbani mwake. Lakini sasa Wayahudi wamelinajisi, wamelichafua hekalu la Mungu, nyumba ya Mungu, kwa kufanya biashara ndani yake. Wameigeuza nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya biashara kwa kuuza na kununua ng'ombe, njiwa, kondoo, kuvunja fedha, kubadilishana fedha, kupiga, kufanya kamari ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa kweli haya yanamtia hasira Bwana wetu Yesu Kristo, hakubaliani na hili. Ndiyo maana anatengeneza kiboko na kuwachapa. Ndugu zangu wapendwa, sisi tunayo makanisa yetu ambayo ndiyo nyumba yetu ya kumwabudia Mungu. Ni nyumba ya sala, ni sehemu takatifu ambapo Mungu anataka aheshimiwe, aabudiwe, atukuzwe. Mungu anataka kuongea na watu wake ndani ya nyumba yake, ndani ya makanisa haya, awasikilizishe sauti yake, lakini pia Naye asikilize sauti zao, awaponye magonjwa yao, awafariji katika shida, matatizo na mateso mbalimbali walio nao. Lakini pia anataka awarudishie tumaini wale waliokata tamaa. Mungu anataka kutoka nyumbani mwake, kanisani mwake, awabariki watu wake na mambo mengine ya namna hiyo. Kiufupi, wapendwa ndugu zangu, Mungu anataka nyumba yake iwe ni nyumba ya amani, nyumba ya utulivu, nyumba ya utakatifu. Lakini sasa, wapendwa ndugu zangu, ushuhuda, uzoefu unaonesha kwamba tumekwisha zinajisi nyumba za Mungu wetu kwa kufanyia humo biashara. Biashara katika nyumba ya Mungu ni kitu chochote kile ambacho kinapingana na sala na utakatifu wa Mwenyezi Mungu. Kitu chochote kinachopunguza utakatifu, utukufu wa nyumba ya Mungu ni biashara haramu. Sisi katika nyumba zetu tumefanyia humo biashara haramu isiyompendeza Mwenyezi Mungu, na hatuwezi kukwepa kiboko cha Yesu. Kwa mfano, biashara ya kwanza inayofanyika sasa hivi katika makanisa yetu ni kelele. Kelele zinaondoa utakatifu na kulinajisi hekalu la Mwenyezi Mungu. Kanisa ni sehemu ya kusali, ni sehemu ya kuomba, ni sehemu ya kushukuru, kuabudu na kutukuza. Si sehemu ya kusalimiana kanisani, si sehemu ya kupiga stori na michapo na kupeana michongo ya weekend. Wapendwa ndugu zangu, kanisa ambalo ni sehemu ya kusali na kupatia baraka na neema, ambalo ni sehemu ya kusifia na kuabudia, ni sehemu ya kuisikilizia sauti ya Mwenyezi Mungu, ni sehemu ya kujifunza amri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tumeigeuza mara nyingi kuwa sehemu ya kupigia kelele na porojo. Muombe Mwenyezi Mungu atusaidie turudi katika mstari, tusije kuchapwa kiboko kama Wayahudi. Lakini biashara nyingine inayofanyika katika nyumba za Mwenyezi Mungu ni uongo. Nyumba ya Mungu ni mahali au sehemu pa kuambia watu ukweli juu ya maisha yao ndani ya Kristo. Ni sehemu ya kuwaonesha watu ukweli pale wanapokosea waweze kubadilika na kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kanisa si sehemu ya kuwaficha watu ukweli, kuwaambia uongo, kuambia kile tu wanachopenda kukisikia, kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa ili kujisafishia jina au kujipatia sifa au kujipatia hela au kujipatia umaarufu, wasikilizisha tu kile wanachopenda kusikia. Hapana, ni sehemu ya kuambia watu ukweli, hata kama unawachoma, maana ukweli unauma. La msingi wabadilike, waishi kadri ya mapenzi ya Mungu. Mungu anayekaa katika hekalu lake ni ukweli. Ndivyo anavyotuambia Yesu katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6 kwamba mimi ni ukweli. Kwa hiyo kila anayeongea ukweli anamtangaza Kristo. Ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu na ukasema uongo, wewe unakuwa ni mpinga Kristo. Biashara ya tatu inayofanyika kanisani ni kuuza upako. Ndugu zangu wapendwa, upako ni sehemu ya nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni takatifu na utakatifu ndio upako wenyewe. Lakini imefika sehemu tunauza upako ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu. Tunafanya biashara na nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa kuuza upako. Mfano, ukienda katika makanisa ya Wakatoliki ili kudumisha upako wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, utakuta kuna maji yaliyobarikiwa na kila anayeingia humo anajibariki, anajivika upako. Kila anayetoka humo anajibariki, anatoka akiwa amejaa upako. Lakini imefikia wakati ambapo wachungaji wengine wanauza maji haya, wanasema ni maji ya upako.
Biashara na matakatifu ya Mungu. Mafuta katika kanisa Katoliki kwa mfano ni kitu kitakatifu sana na hutumika katika matukio maalum, maadhimisho maalum, katika ubatizo kwa mfano, katika kipaimara, katika kutoa mpako wa wagonjwa, lakini pia katika sakramenti ya daraja takatifu watu hupakwa mafuta. Sasa hivi unasikia watu wanauza mafuta, eti ni mafuta ya upako. Unauzaje vitu vitakatifu? Huko ni kufanya biashara na nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni kuondoa upako wa nyumba ya Mwenyezi Mungu na kuanza kufanyia biashara. Huko ni kumchokoza Kristo, na Kristo hatatuacha bila kutuchapa kiboko. Baadaye nasikia kuna wengine wanauza vitambaa vya upako. Kwetu sisi wa Katoliki, vitambaa vya upako kwa mfano ni vile vinavyotumika pale altareni, ile mapa inayofunika altare, pale ambapo korporale, ambapo Ekaristi Takatifu inashukia, hivyo ndivyo vitambaa vitakatifu. Kwa hiyo na sisi tuanze kuuza hivyo kwa sababu ni vitambaa vya upako. Iangalieni sana, mnafanya biashara na nyumba ya Mwenyezi Mungu. Basi tunapomalizia sehemu hii ya kwanza, nikumbushe tu hivi: nyumba ya Mungu ni takatifu. Ingia ndani ya Mwenyezi, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ukiwa na lengo moja la kusali, kuongea na Mungu, kuomba na kushukuru, sio kupiga porojo, sio kuharibu hekalu la Mungu. Acha kusema uongo, na hasa kwetu sisi wachungaji, waambie watu ukweli, usiwadanganye danganye, kuambia yale wanayotaka kusikia hayatawapeleka mbinguni. Na mwisho, acheni kufanya biashara na mambo matakatifu, maji matakatifu, mafuta matakatifu, vitambaa vitakatifu. Hivyo ni sehemu ya upako wa nyumba ya Mungu. Viache ndani ya nyumba ya Mungu ili viweze kufanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia katika nyumba yake. Msifu Yesu Kristo.